Bana, stori kubwa leo hii ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii kutoka Zanzibar ni kumhusu mwanamama ajulikanaye kwa jina la Sabra Machano. Huyu aliwahi kuwa MD wa ZSSF, mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar, ambaye miaka miwili iliyopita rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alitangaza kumsimamisha kazi kupisha uchunguzi baada ya kukabiliwa na tuhuma kubwa nzito za ufisadi katika utekelezaji wa miradi mbalimbali visiwani Zanzibar, ambapo baada ya kusimamishwa kazi mara kadhaa Sabra Machano alikuwa akionekana kwenye interviews mbalimbali akidai kwamba watu wake ambao waliokuwa nao kwa kipindi hicho alipokuwa MD ndani ya ZSSF sasa hawako naye tena, yani kama wamempotezea fulani hivi. Kwa hiyo kutoka kwake katika nafasi ya MD amepoteza marafiki wengi sana, hata wale ambao alodhani ni wa karibu yake nao pia walimwachia mkono kwa kipindi chote hicho. So habari kubwa leo hii kutoka kwake Sabra Machano ambaye pia huyu ni mkurugenzi wa taasisi ya Warrior Women Foundation, amekuwa huru baada ya kufanyika uchunguzi kwa kipindi chote hicho, na uchunguzi umekuja na majibu ya kwamba mwanamama huyu hana hatia dhidi ya tuhuma hizo nzito ambazo alizokuwa akituhumiwa nazo. Na kupitia Instagram page yake Sabra Machano hakuliacha hivi hivi liende, amethibitisha na kutoa shukrani zake za dhati kabisa kwa rais wa Zanzibar kwa kuandika yafuatayo: Nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi kwa kumaliza suala hili zito dhidi yangu. Ni suala lililokuwa likiniandama na kunikosesha amani ya maisha kipindi chote nilipokuwa katika uongozi wangu wa kuwa mkurugenzi mkuu wa ZSSF na nje ya uongozi tokea aliponisimamisha kazi tarehe 18 Disemba 2020. Hii hatua sio ndogo, kuwa huru, kuendelea na maisha kwa amani bila ya tuhuma kubwa zilizoleta taharuki kwangu binafsi, lakini pia kwa jamii kwa ujumla. Ni jambo la kushukuriwa Mungu pamoja na busara, hekima na maamuzi yako. Allah aendelee kukusaidia na kukuongoza katika majukumu yako mengine. Haya ni maneno ambayo ameandika Sabra Issa Machano kupitia Instagram page yake. Lakini pia kama tunavyofahamu ni issue ambayo ilikuwa ikifuatiliwa kwa karibu sana na baadhi ya watu, na baada ya kutoa chapisho hili kuna comments ambazo watu wameshuka nazo. Kwa mfano kama huyu hapa ameandika, anasema saa nyingine mitihani humfika binadamu ili kumuimarisha. Sasa hapa umekuwa mpya na unaweza kumudu nafasi kubwa kuliko uliokuwa nayo awali. Ni suala la muda tu, Allah atakufuta machozi. Lakini pia kuna mwingine ameandika anasema, nimejifunza vitu viwili kupitia kwako Auntie Sabra, ni subra na kuidhibiti nafsi yako kwa yote yaliyo yakitengenezwa ama kuenezwa na binadamu wa leo. Hakika mwenye kuizuia nafsi yake Allah kamwandalia pepo, amin. Hizo ni comments chache ambazo baadhi ya watu wamezitoa kupitia chapisho la Bi Sabra Issa Machano baada ya kutangaza kuwa huru kufuatia kesi ambayo iliyokuwa ikimkabili. Uona comment gani kupitia jambo hili? Tafadhali unaweza kutuandikia hapo chini, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment juu ya taarifa zetu mbalimbali ambazo tunakuwekea hapa Mshindo TV.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.